Inna dar'a almafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih, kuzuia ufisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi. Huu ni msingi katika misingi ya dini. Wadalilu lihadhihi alqaida, dalili ya msingi huu, awalan qawluhu ta'ala wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu allaha adwan bighairi ilmi, msiwatusi, msiwatukane wale wanaoabudu badali ya Allah, wanaoabudu vitu vingine, msiwatukane. Fayasubbu allaha adwan bighairi ilmin, na wao wakamtukana Allah kwa uadui bila ilmu yoyote. Msiwatukane wasije wakamtukana Allah adwan bighairi ilmin. Sasa kuzuia ufisadi hapa ni hii kumtukana Allah. Anasema faharrama Allahu sabba alihati almushrikin, Allah ameharamisha kuwatukana waungu wa washirikina. Maa kauni sabbi ghaidhan wa himyatan lillah, pamoja na kuwa kutukana ni ghaidh, ni hasira na ni kumlinda Allah, wa ihanatan lialihatihim, na ni kuwadharau na kuwakwaza waungu wao, likaunihi dhari'atan ila sabbihim lillahi ta'ala. Hii imeharamishwa kwa sababu isije ikawa ni sababu ya kumtukana kwao Allah azza wa jalla. Si wamewatukana waungu wetu masanamu, na sisi tumtukana basi Allah wao. Huu ndio ufisadi uliozuiliwa hapa, unaelewa? Ufisadi umezuiliwa ni huu wa kutukanwa Allah. Ikiwa mtawatukana masanamu yao, wao watamtukana Allah. Wakana maslahata tarki masabbati llahi ta'ala, wakana maslahatu tarki masabbati llahi ta'ala arjaha min maslahati sabbina lialihatihim. Ikawa maslahi ya kuacha kumtukana Allah azza wa jalla yana nguvu zaidi kuliko maslaha yetu ya kuwatukana waungu wao. Maslaha ya kutotukanwa Allah ni makubwa. Kwa hiyo ndio imezuiwa ufisadi wa kumtukana Allah kuliko kuleta maslahi ya sisi kuwatukana waungu wao. Inna dar'a almafasid muqaddamun ala jalbi almasalih.